Mahujaji katika matumaini. Mpendwa na mheshimiwa sana Baba Vika Jenerali Padre Modestus Kakonko, Jimbo la Sumbawanga, mheshimiwa na mpendwa sana Baba Vika Jenerali Eric Mapunda wa Jimbo Kuu la Songea, wapendwa mapadre wenzangu, watawa wenzangu wa kike na wa kiume, walimu wetu makatekista, waseminari wakuu, kwa namna ya pekee kabisa washangera wetu ambao leo mlikuwepo hapa, nanyi nyote taifa la Mungu. Mungu ni mwema nyakati zote. Tumekutanika hapa leo tupate kuadhimisha huo wema wa Mungu, ushukuru wema wa Mungu, ushangilia wema wa Mungu. Mungu ambaye amekuwa mwema nyakati zote kwetu. Kwa nafasi ya siku hii ya leo, wema wake huo unadhihirika katika nafsi za hawa ndugu zetu sita ambao leo wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya utumishi kama watawa kwa miaka 25. Hongereni sana ndugu zetu, mtarudi kwenu. Sisi Wanamvimwa kwa sababu za kichungaji leo tunaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Bwana, sikukuu ambayo kadiri ya kalenda ya liturujia inaadhimishwa tarehe ya 14 Septemba, ndiyo kesho. Lakini kwa vile hiyo kesho ni siku ya Bwana Dominika, na ambapo katika jimbo letu la Sumbawanga sote tunapandisha mlimani, mlima wa Hija, mlima Itwelele, kuomba huruma ya Mungu kule ambapo wachungaji wetu walipenda kuweka msalaba mtakatifu ili utukumbushe juu ya hija yetu ya imani, na daima tualikwe kuambata safari ya uongofu tukimtazama Kristo msalabani. Huko kesho ni siku ya hija ambapo makuhani wengi watakwenda huko, lakini pia kwa vile ni siku ya Bwana, makuhani wengi watakuwa katika vituo vyao vya kazi. Hivyo kwa sababu hizo, busara ilielekeza kufanya adhimisho hiyo tarehe ya leo 13 Septemba, lakini ni adhimisho lile la kutukuka kwa msalaba ambamo ndani watawa wenzetu hawa sita wanaadhimisha jubilei ya miaka ya 25 ya nadhiri za kitawa. Adhimisho la kutukuka kwa msalaba lina chimbuko lake kwa Mtakatifu Helena, mama mzazi wa Mfalme Konstantino, ambaye kadiri ya historia aligundua msalaba wa kweli wa Kristo kule Yerusalemu mwaka 326. Baadaye katika historia msalaba huo ukawa unawekwa hadharani, watu wanauabudu, wanaonesha imani. Uanzishe jumuiya ya kimonaki, uanzishe maisha ya kimonaki katika udongo huu wa Sumbawanga. Wazee wetu wa Hanga walipokea barua hiyo, waliichakata kwa muda wa kutosha, miaka 10, wakisali na kujipanga vizuri na kusikiliza uvuvio wa Roho Mtakatifu, kama kweli tunaitwa katika mazingira hayo kuanzisha utawa. Kwa neema za Mwenyezi Mungu, tarehe ya 3 Juni mwaka 1979 ndiyo katika sherehe ya Pentekoste, wazee wetu wa Hanga baada ya maadhimisho ya Pentekoste walikuwa na mkutano mkuu wa nyumba, Chapter Kapitulu. Katika mkutano huo ndipo walipoamua tunakwenda kujibu ombi la Askofu Karolo Msakila wa Sumbawanga la kuanzisha utawa wa Kibenediktini jimboni Sumbawanga. Hiyo ilikuwa ni katika sherehe ya Pentekoste, na ndiyo maana baadaye katika kutafuta hiyo monasteri iitwe jina gani, busara ya kiroho ikaelekeza kwa vile maamuzi yalifanywa siku ya Pentekoste, basi hiyo nyumba mpya itaitwa nyumba ya Roho Mtakatifu.